Nikaangalia msanii wa kwanza Afrika sasa hivi Wizkid, na yeye wenzake complicate. Msanii wa kwanza duniani Drake complicate. Nikagundua kumbe hivyo vitu watu hawapendi.
Chris Brown.
Chris Brown sio mwenye na yeye naangalia.
Yes bana, siku zinaenda kinoma noma. Ai, 11 hii hapa ya mwezi wa 4 2019, kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya channel yako pendwa kabisa hii hapa. Yes, unakutana kwa mara ya kwanza, alafu bado jamii miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hii hapa, fanya kulibonyeza hilo neno and then natokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, all update ambazo zinatokea Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa. Pointi ya msingi, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then natokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wanawishi na wao pia wao ni miongoni tu kati ya watu ambao wanakuwa wanapata matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Pointi ya msingi, ambao bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then natokea alama ya kengele na pia wanaibonyeza. Yes, kufanya hivyo sasa all notification kwa update zote ambazo zinatokea Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania zinakuwa zinawafikia kwa muda mwafaka kabisa. Leo niko napitia page za Instagram, napita pita kuangalia ni vitu gani ambavyo vimehappen na vitu gani ambavyo vimebang na vitu gani ambavyo vina trend. Yes, nimekutana na hiki katika pita pita zangu leo. Yes bana, katika pita pita zangu leo bana, kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na clip video moja hivi ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa ndani ya gari pamoja na Romy Jons, bila kumsahau Vanny Boy Rayvanny all the way kutokea Green City, ambapo walikuwa wanazungumzia tu kuhusiana na muziki wetu wa Afrika Mashariki, and then akawa anatajataja majina wasanii wakubwa kama kina Wizkid, wakina Tyga, unajua zile ya sasa. Kuna jamaa mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Msafi_official, ambapo yeye ameandika maelezo marefu sana kupitia hiyo clip video ambayo imekuwa ikitembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Yeye alianza kwa kuandika hivi: Wizkid kupandishwa na Drake kwenye stage moja, why kwa upande wa Diamond Platnumz, ambapo sasa yeye akatilisha maneno ambayo yalisomeka hivi: kwanza kabisa tukubali kwamba Diamond Platnumz ilikuwa ni lazima kuachwa na kina Wizkid, ambapo sababu kubwa iliyopelekea ni lugha, kwamba kwa upande wa kina Wizkid wao wanaimba English, unajua zile, ambacho kwao sasa inakuwa ni rahisi kabisa kupenya kwenye mabara kama ya European na America, tofauti na Diamond Platnumz ambaye yeye anatumia Kiswahili, kwake inakuwa ni ngumu sana kueleweka Afrika, maana sote sisi tunajua Diamond Platnumz amepenya robo tatu ya Afrika kama si Afrika nzima, na hata hao kina Wizkid wanaheshimu ukubwa wa Diamond Platnumz hapa Afrika, lakini kupenya huko European America kwake bado inakuwa ni ngumu. Nyimbo zake karibu zote anaimba kwa lugha ya Kiswahili. Anyway, akaendelea akasema yes, turudi kwenye point. Inakuwaje sasa baadhi ya watu wanatumia hili kumdhihaki Diamond Platnumz kwamba hawaoni ukubwa au hawaoni makubwa ambayo Diamond kafanya kwenye muziki wa Bongo Flava na muziki wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Guys, tuweni na heshima kidogo, cause ajaribu kujiuliza tu kwamba wasanii wangapi Bongo, Dar es Salaam na Afrika Mashariki wamejaribu kumiliki wasanii na wakawafanikisha kuwafanya wakawa wasanii wakubwa. Hakuna. Diamond Platnumz amefanikiwa kuwafanya wasanii wake wote kuwa wakubwa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, bado tu hawaoni. Kawaulizeni kina Shilole, Neyo, Ommy Dimpoz, Madi na Riri na wengine wote waliojaribu kumiliki wasanii. Je, wanao hao wasanii wanaomiliki ama wameweza kuwafanya wakawa wakatambulika hata mikoani? Anyway, jamaa akaendelea akasema, tuende tukajiulize na ni nani aliyefanya mpaka Bongo tukawa na tuzo ya BET kama si Diamond Platnumz? Yes, na hatukatai, wapo waliojaribu kufanya na wao kama kina Alikiba, na wao walifanya kwa nafasi yao. Wai asidhihakiwe Ali na adhihakiwe Diamond Platnumz. Yes bana, jibu ni kwamba Diamond Platnumz ndio rais wa muziki wa Bongo Flava, maana hata leo Tanzania tukionekana kuna mahali tuna shida, wa kwanza utamtaja mwenye nchi yake. Fact kabisa, akamtagi akaweka hashtag ya Diamond Platnumz and then akaweka hashtag ya wewe mwenyewe ambaye anajiita Msafi_official. Yes bana, mimi sitaki kuwa jaji kwa hili, naomba nikuachie wewe mdau wangu wa nguvu. Nini mtizamo wako kwa hiki kitu ambacho kimezungumzwa kuhusiana na muziki wetu wa Bongo Flava, the way ambapo unazidi kukua na malumbano ambayo yamekuwepo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba katika muziki wetu wa Bongo Flava? Je, haya malumbano ambayo yamekuwepo yanazidi kukuza muziki wetu wa Bongo Flava ama ndio yanazidi kumomonyoa kabisa na muziki unazidi kurudi chini, na ndio maana jikuta sasa wasanii walio wengi kutoboa kwenda kimataifa zaidi inakuwa ni ngumu kabisa. Yes bana, nikukumbushe tu msanii wa muziki wa Bongo Flava namzungumzia Mbwana Issa almaarufu kwa jina la AY, aliwahi kufanyiwa interview kuhusiana na wasanii wa Bongo Tanzania kutoboa katika muziki wao kimataifa zaidi. Akasema enzi zao wao walikuwa wakienda nje kwenda kuperform show, walikuwa wanapata time ya kucheza nyimbo za wasanii wengine. Yani mfano ameenda kule, anaenda kucheza hata nyimbo ya Alikiba ama anacheza nyimbo ya Diamond ama anacheza nyimbo ya msanii yoyote tu, ili kumpa shavu kule, ili aweze naye kufahamika kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Lakini pia kwa sasa imekuwa ni ngumu sana msanii ambapo anakuwa anapata ya time ya kwenda nje ya nchi, anaenda ku concentrate tu yeye kama yeye na hawapi mashavu wasanii wengine. Kwa hiyo akasema kutoboa kwa wasanii wa Bongo Tanzania kimataifa zaidi ni ngumu sana, kwa sababu wasanii tumeshakuwa na ule ubinafsi, umimi, kwamba mtu anaona kwamba ni bora toboe yeye tu, hataki kumuona mwingine naye anatoboa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinapelekea wasanii wa Bongo Tanzania kutoboa kimataifa kabisa inakuwa ni ngumu sana. Yes, lakini pia hata kwa upande wa Diamond Platnumz alishawahi kufanyiwa interview na kuulizwa swali hilo hilo kuhusiana na wasanii wa Tanzania ama Afrika kwa ujumla kutoboa kimataifa zaidi. Unajua zile, yes, majibu ambayo aliyatoa, alijibu kwamba kwanza ili uweze kutoboa zaidi kimataifa ni kwamba ni lazima kwamba ile nchi ama ile taifa ambalo unahitaji kupenyeza mziki wako, unatakiwa kwanza utengeneze ukaribu sana, nikiwa na maana ya kwamba ushike platform za kule, uwe trendi sana kule wa kufahamu, and then ndo unaweza ukapenyeza mziki wako kwa namna moja ama kwa namna nyingine, na ndo ikapelekea wewe ukatoboa kimataifa. Sasa kushika trendi katika nchi za kimataifa sio rahisi kama vile ambavyo unaweza ukafikiria, so ina ugumu sana kuja kushika trendi kule na ufahamike na uweze kupenyeza mziki wako, inakuwa ni ngumu sana. So inahitaji jitihada za hali ya juu ili uweze kupenyeza mziki wako. Kwa hiyo ni moja, kwanza uweze kuwa trendi katika nchi ambayo unahitaji kupenyeza mziki wako ili uweze kufika kimataifa zaidi. Anyway, mimi sio mwongeaji sana kwa hilo, ndondoshe maoni yako hapo chini alafu tuende sawa. Yes, bana, let me sign out next time. Bye bye.